Au kwa lugha ya kigeni Christmas
Tidings for Christmas and a happy.
ni neno lenye muunganiko wa maneno mawili ikiwemo Kristo na masi au misa, na hivyo kuunda neno Kristomasi au misa ya Kristo inayomaanisha pia ibada ya Kristo.
Won't go until we get some, so bring it right here.
Ni siku ambayo mabilioni ya Wakristo duniani kote wanaisherehekea kama siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambayo inadhaniwa kuwa ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa Disemba. Hivyo kila mwaka siku kama hii na tarehe kama hii imekuwa mila na desturi ya Wakristo wengi kote duniani wanaienzi kama siku ya kuzaliwa kwa shujaa wa wokovu wetu Yesu Kristo. Lakini je, kimaandiko Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Hakuna mahali popote katika Biblia inatoa tarehe au mwezi wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa majira na mazingira yaliyokuwa yanaendelea siku ya kuzaliwa kwake ndiyo inayopelekea kuzaliwa siku ya miezi tofauti tofauti kama hiyo. Zipo sababu kadhaa kwenye maandiko zinazothibitisha kuwa Yesu hakuzaliwa mwezi Disemba. Kama tukisoma kitabu cha Luka, tunaweza kupata kiashirio kimojawapo tunayaona kwa malaika Gabrieli anamtokea Zakaria kuhani ambaye ni babaye Yohana Mbatizaji. Siku fulani maalum ambayo tayari ilikuwa imeshapangwa na mbingu. Na hiyo tunasoma ilikuwa ni siku ya zamu ya ukuhani wa Abiya. Pia nishawahi kumsikia Sheikh wa Kiislamu, na kwenye Biblia Luka 1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Nayo mstari wa 31 inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Nilinukuu maneno haya ya Sheikh huyu na dini ya Kiislamu.
Biblia katika 1:26 Luka inasema mwezi wa sita malaika Jibril alikwenda kwa Mariamu akamwambia, salamu, umepata neema, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mtoto na utamwita jina lake Yesu.
Nilinukuu maneno haya ya Sheikh huyu na dini ya Kiislamu. Sheikh huyu aliendelea na kusema kuwa mwezi wa nne ndipo kuna tarehe kamili ambayo Yesu alizaliwa. Nao walibadilisha na kusherekea siku ya kufa kwake na kufufuka badala ya kuzaliwa kwake.
Mwezi wa nne kuna sikukuu. Mwezi wa nne kuna sikukuu anaita Noeli, siku ya kusulubiwa Yesu. Sasa siku aliyozaliwa wao wamebadilisha, ndio kasulubiwa.
Aliendelea huku nikinukuu maneno yake na kutoa ushahidi kutoka kwenye Biblia Takatifu, huku akisema hakuna Krismasi. Ni kweli, ukiangalia katika Biblia siku ya 25 Disemba ni siku ya kuachilia wafungwa. Kitabu kitakatifu cha Yeremia 52:31 inasema, hata ikawa katika mwaka 37 wa kuhamisha kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Kwa hiyo hakuna Christmas. Ukisoma katika hii Biblia hii hapa katika Yeremia 31:52 inasema tarehe 25 ya mwezi wa 12 ni siku ya kuachilia wafungwa, kuwatoa gerezani. Hii hapa.
Sasa kutokana kuwa na mitazamo mingi tofauti tofauti, makundi mengi yamezaliwa na kila moja linadai mwezi wake na tarehe yake. Mengine yanaamini Kristo alizaliwa mwezi Aprili, mengine yanaamini Kristo alizaliwa mwezi Agosti, na mengine Septemba, na mengine Disemba na kadhalika. Lakini lililopata umaarufu mkubwa ni hilo la mwezi Disemba. Je, umeokoka? Unafahamu kuwa hizi ni siku za mwisho na Kristo yupo mlangoni sana kurudi. Dalili zote zinaonyesha kuwa hichi kizazi tunachoishi mimi na wewe kinaweza kushuhudia tukio la kurudi kwa pili kwa Kristo Unayongojea nini? Bwana akubariki. Naitwa Kevin Wekesa. Nikutakie Krismasi njema na heri ya mwaka mpya ujao, inshallah.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
The Globe Documentary.